Wanawaza mbele yetu, tunawaza nyuma yao. Mwandaji ni Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe, mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Wanawaza mambo yao, wazungu wanawaza mbele ya muda, wanawaza vizazi vyao. Waafrika tumerogwa na tumechanganyikiwa, walishatuvuruga na sasa tunavurugana na kupinduana pinduana kifala. Kama kuna mtu yupo anaamini Afrika itajengwa na wazungu, huyo naomba kusema ni mpuuzi. Afrika tuijenge wenyewe, tuipiganie wenyewe. Wazungu wametubana, sasa nafasi chache tulizonazo tutumie vyema. Lakini Mwafrika anaona sifa na fahari kufanya mapinduzi. Hatuwezi kuwa salama. Tulishafundisha humu ya kwamba mzungu anatoa 1% tu ya bajeti yake kuisaidia Afrika, na hata misaada inayokuja Waafrika wanapeleka kwenye matumbo yao, na COVID-19 inapokuja inawafyeka kama kuku. Ndiyo maana Korea Kaskazini na China wala rushwa wote ni kunyongwa tu kama kuku wa kisasa. Stupidity. Mmekaa kizembe. Ndio maana tumepigwa kwenye elimu, tumepigwa kwenye dini, tumepigwa kwenye siasa, tumepigwa kwenye rasilimali, tumepigwa kwenye pesa, maana wanachapisha wao. Tumepigwa kwenye vyombo vya habari, maana wanamiliki wao, Mayahudi. Mwafrika anawaza kubadilisha katiba ili aendelee kubaki madarakani, ni ushenzi. Ukishaongoza waachie na wengine pia wenye utashi tofauti. Ukishamaliza muda wako wa kukaa madarakani uondoke, uachie wengine wenye mtazamo tofauti. Wewe nenda kapumzike na familia yako. Kama chama kimekaa muda mrefu madarakani, kipeni chama kingine kiongoze. Alisema Chinua Achebe ya kwamba tatizo kubwa la Afrika ni uongozi au viongozi. Wanawaza uchaguzi tu. Viongozi wanawaza nani mpinzani wangu nimfungulie kesi ya ugaidi. Mwaka wa 60 sasa kesi ni zile zile. Badala ya tudumishe upendo tunanyooshana sisi kwa sisi. Ushaona wazungu wananyooshana ovyo. Ule msemo wa waachini wafu wazikane nadhani unatufaa sana sisi wa Afrika, maana si mchezo. Korea Kaskazini walisanuka mapema sana. Kwa akili hizi za viongozi wa Afrika tunaenda utumwani tena, japo kiakili tayari sisi ni utumwa. Watumwa wa imani za watu, watumwa katika uchumi, watumwa wa siasa za ovyo. Maana uchumi wetu wenyewe ni uchumi wa kwenye makaratasi, yani hands to mouth economy. Hatuna sustainable development, tupo kizembe mno, hatuna sustainable population. Mtoto wa kizungu ana thamani kubwa kuliko mtoto wa Kichina. Mtoto wa Kiyahudi ana thamani kubwa kuliko mtoto wa Kiarabu. Huku Afrika watoto wetu wanagombania scholarship Canada na Marekani na Ulaya. Wazungu wameadd value kwenye kila kitu, nationalism. Wazungu kabla hawajafanya chochote walishajiona wao wa thamani kuliko ng'ombe mwingine yoyote yule ulimwenguni. Tuna mfumo wa elimu wa kibaguzi, yaani tunafundisha watoto wetu ya kwamba mzungu ndio kagundua kila kitu. Mnawafundisha watoto wetu kwamba Mungu ni mzungu, maana Yesu kachorwa mzungu. Kadiri mnavyozidi kuwafundisha watoto wa Kiafrika ya kwamba mzungu ndio kila kitu, ndivyo mnavyowafanya wajione wapuuzi na wamelaaniwa. Ukishindwa kupambana nao, jiunge nao kijanja kama Paul Kagame. Wazungu wamempachika jina, wanamuita good dictator, wakati mwanzo walikuwa wanamuita dikteta uchwara nyofo soloko. Mwaka 2018 viongozi wote wa Afrika waliitwa Beijing. Sijui kama unalitambua hilo. Viongozi wa Afrika walienda kusaini mikataba ya ovyo na Afrika ilipewa dola za Kimarekani bilioni 1. Maana Mchina alitenga bilioni 60 kwa ajili ya kuinunua Afrika. Na mpaka mwaka 2020 kulingana na miundombinu inajengwa Afrika yenye thamani ya dola za Kimarekani sio pungufu ya bilioni 287 mpaka bilioni 300. Mfadhili mkubwa na msimamizi mkubwa ni Mchina. Mchina yuko bize kuinunua Afrika. Viongozi wetu wameshaliuza ili bara kwa tamaa zao na ujinga wao pia, na kutokuwa na elimu ya ukuu wa Mwafrika kichwani. Walisema wamewapa uhuru, lakini sio uhuru wa kufikiri. Walisema wamewapa uhuru, lakini sio uhuru wa kuchukua maamuzi. Walisema wamewapa uhuru, lakini sio uhuru wa kutenda. Walisema wamewapa uhuru, lakini sio uhuru wa kiuchumi, maana pesa wanachapisha wao.
Wanawaalika kwenye majukwaa yao ili watambue uwezo wenu wa akili kama mna akili timamu. Walimpa nafasi Mugabe ya kuhutubia Umoja wa Kimataifa, akawaambia nyie ni mashoga, achaneni na Afrika. Wakamwekea vikwazo na kuwa uchumi wa Zimbabwe. Wanaogopa sana akili za Waafrika waliojitambua. Wanaogopa sana viongozi wenye misimamo. Viongozi wote waliokuwa na misimamo waliwanyonga na kuwapindua. Maana wazungu wanataka ambaye atawaabudu milele. Wanataka kiongozi ambaye ataishi kama mtumwa na awe tayari kuwatumikia mabwana zake. Kim Jong Un hakuwahi kwenda Marekani ama kuhutubia Marekani. Ameadi value. Gaddafi alivyoenda alitema sumu, akawaonyesha namna gani mambo yanawezekana bila wao. Na mwaka 2008 na mwaka 2009 akatoa hotuba nyosoloko, wakasema huyu wakuua. JPM kwa miaka 6 yote tangu aingie madarakani mwaka 2015 hakuwahi kwenda Ulaya, maana alisema mawaziri wanafanya kazi gani? Wazungu wakasema huyu ni wakuua, maana na kiburi. Kumfahamu Magufuli, nenda kasome makala yangu inaitwa Haiba ya Magufuli. Kaisome, usikae kizembe, na linki yake iko hapo chini. Ukimaliza hii, bofya hapo itakupeleka moja kwa moja. Fidel Castro hakuwahi kwenda Marekani katika uongozi wake, akawaambia inawezekana, na tangu mwaka 1950 hakuna rais wa Marekani aliyewahi kwenda kutembelea Cuba zaidi ya Obama pekee, na Marekani wamewagonga mvua ya vikwazo mwaka wa 60 sasa. Mwaka 1961 Lumumba aliwatangazia kiama wazungu wote ndani ya Kongo waondoke, na aliwapa masaa 24 wawe wamekwisha ondoka Marekani, na wenzake wakasema huyu ni wa kuchinja haraka sana na asionekane popote. Na mwaka 1961 kupitia kibaraka wao aliyekuwa akiwalamba miguu, yaani Sese Seko Mobutu, akaendesha operation iliyopewa jina Operation Barracuda, na Wamarekani chini ya Rais Eisenhower kwa kuwatumia CIA ikawa mwisho wa Lumumba huo. Kwame Nkrumah akisimama mwaka 1963 akasema Waafrika tukiungana litakuwa bara lenye nguvu kuliko yote ulimwenguni. Akamwaga sumu, wazungu wakasema huyu ni kuua tu. Mwaka 1966 wakatumwa vibaraka wakamwondoa madarakani. David Dacko, rais wa kwanza Afrika ya Kati, mwaka 1963 alikuwa ni mmoja wa viongozi 32 waliokuwepo kwenye mkutano wa kwanza wa Umoja wa Nchi Huru za Afrika huko Ethiopia. Dacko alisema hivi, tusijidanganye ya kwamba tumepata uhuru wetu. Hapana, mashetani watarudi tena kwa njia nyingine. Wakasema huyu ni wa kuua tu. Mapema sana walimpindua madarakani kwa kumtumia Bokassa. Walimtumia Haile Selassie miaka mwanzoni, mwaka 1945 wakampa nguvu ya kuchukua Eritrea na kuikalia kimabavu. Miaka 1970 wakamwacha peke yake, na mwaka 1974 vijana aliyowalea wakampindua kwa aibu kubwa, na mwaka 1975 wakamuua. Kwanza wakamzika chooni kwa siku kadhaa, na muuaji yupo Zimbabwe, Harare, anakula maisha. Mwaka 1960 baada ya Togo kupata uhuru wake, Sylvanus Olympio aliwaona wazungu kama mashetani. Wazungu wakasema huyu ni wa kuua, wakamuua akiwa Ikulu na kumtupa kwenye ubalozi wa Marekani. Roho ya visasi iliendelea kulitafuna bara la Afrika. Roho ya mapinduzi iliendelea kulitafuna bara la Afrika, maana mapinduzi yana tabia kusambaa. Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema adui mkubwa wa binadamu ni ujinga, maradhi pamoja na umasikini, ila kwenye ujinga ndiyo sehemu pekee ya kupigia mstari. JPM alisema tusisahau kumtanguliza Mungu mbele katika nyakati tofauti. Alisema vita vya kiuchumi ni vita ngumu mno. Mara kadhaa alisema mniombee. Rais wa Madagascar alisema ya kwamba ametengeneza dawa ya uviko 19. WHO wakasema ya kwamba hana haki ya kutengeneza chanjo. Wakampa dau la kuachana na mpango huo. Jamaa akagoma, wakasema huyu ni wa kuua, lakini jamaa Mungu yuko upande wake, akaponea chupuchupu. Pierre Nkurunziza msakata kabumbu na mkulima wa parachichi aliweka msimamo sana. Wazungu wakaogopa, wakasema huyu ni wa kuua, lakini taarifa za awali zinasema alikufa kwa ugonjwa wa moyo. Wameweka magaidi kama asemavyo Mgonja Kamikaze ili Afrika isitawalike. Magaidi hao juzi wameondoka na roho ya Idriss Déby na kutamatisha utawala wa miaka 30.
Kuna magaidi Afrika, hakuna magaidi Ulaya. Wameweka magaidi ili Afrika isitawalike kamwe. Huku tumekaa kiasara hasara, tunamjadili Mange Kimambi kupiga picha na Rais Samia Suluhu Hassan. Wakati huo huo, Marekani na Uingereza wamezindua umoja wa AUKUS wa kumwezesha Australia awe na uwezo wa kutengeneza nyambizi za kivita zenye kutumia nyuklia na zenye uwezo wa kufanya mashambulizi kwa miezi mpaka 6 zikiwa baharini, na ni ngumu kuzishambulia. Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.